Wa kila mtu.
The Lord is not for everybody.
Na ndio maana wengine wanasikiliza neno la Bwana na wengine hawalisikilizi.
That's why other people listen to the word of God and other people are not listening.
Kuna wale ambao watakaovumilia mpaka mwisho na wengine watashindwa kuvumilia.
They are the ones who will be patient till the end. Other people fail to be patient.
Na ninakusii mjakazi, na wasii,
And I'm begging, urging, begging.
ninapoangalia watu naangalia mamaiti za kesho.
Whenever I look at people, I look at the tomorrow's dead bodies or scalp.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini naangalia raia wa mbinguni wa kesho ama raia wa jehanamu wa kesho.
I'm looking at the citizens of heaven or the citizens of the hell.
Na sipendi hapa kwende mtu jehanamu hapa.
But I don't want anybody here to go
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
to hell.
Ndio.
Na ndio maana kila wakati hata kama nikichoka nakumbuka tena Bwana kuna kazi ya kufanya.
That's why every time, even if I'm tired, I remember God, there's work to do.
Kuna injili ya kuhubiriwa.
There's a gospel to be preached.
Inabidi tuombe ili tuonekane wa Eva mbele ya Adamu.
We must pray so we could be seen and evil in front of Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu uko pale Luka 4.
Are you there? Luke chapter.